Ndicho kinachotutafuna katika ndoa. Tusitafute mchawi. Lakini miongoni mwa sababu kwa nini 50 inakufa 50 chenga ni kuleta mazoea. Ali mupo? Ni kuleta mazoea. Kile baada imewekewa kanuni. Hata mkulima shamba na kanuni, lazima afagilie shamba vizuri, azingatie kanuni za upandaji, utunzaji bora wa shamba. Hivyo hivyo mfanyabiashara naye anadhibitiwa na kanuni. Lazima kila siku awe anatafuta fursa za masoko mapya, ajue mahitaji ya bidhaa. Usiuze unachotaka, uuze kinachotakiwa. Kanuni hizi kwenye maisha ya ndoa nako kuna kanuni za kuleana, kulea mioyo, hisia. Watu wakioana zile customer care, kusinga, kufanya massage, scrub vinafanyika mwanzo mwanzo pale, lakini siku zinavyozidi kwenda vinaachwa. Wanandoa wengi wamekosa miguso ya kwenye moyo. Zile huduma kama customer care, kusinga, scrub, massage, mke anapokuchua, anapokutoa nongo, anapokutengeneza sura, ile miguso kwenye ngozi na kwenda hadi kwenye nini? Kwa hiyo mioyo mingi haina mguso wa kimahaba. Kwa hiyo hata kumpoteza mtu huoni hasara. Mimi mtu akinizingua mimi naachana naye tu. Na kanuni, mwanamume ni mtoto asiyekuwa mikononi mwa nani? Mwa mke. Zile kanuni ziendelee, ndio ndoa inalelewa. Sasa zile kanuni zimeachwa, watu wapo kimazoea. Kwa hiyo hata makaribishano kwenye majumba, hamasa zile za nini, yani watu wapo wapo tu. Yaani unakaa na mtu unadhani kama vile kalazimishwa ndoa. Mpaka unaweza kuona vipi, kwa nini ulitakaje? Mpaka unashangaa. Mpaka unasema hii mimi au mpaka wenzangu? Sio peke yako, ndio hali ilivyo. Blow hapo. Sio peke yako. Wenzako tu hawasemi. Mazoea. Mazoea mabaya. Lakini tuna janga la mmomonyoko wa maadili. Hili ni kansa. Ndio maana 50% ya ndoa zinakufa na 50 zilizokuwa majumbani hazina nini? Hazina furaha. Mmomonyoko wa maadili. Maadili ni nini? Ni njia mtu unayopita kufikia wema, iwe kwenye kiuchumi, njia unayopita kutokea kwenye wema. Kwa hiyo kuna maadili ya kiuchumi, kuna maadili ya kijamii, njia unayopita kwenye maisha ya ndoa kufikia target ya kuweza kuishi nini? Kiislamu. Maadili ya wanandoa, ndoa inataka watu wa kweli, inataka watu waaminifu. Bahati mbaya leo wanandoa wengi sio wa kweli na sio waaminifu. Jana kuna dada mmoja ananipigia simu ananiambia, shehe, yani sina hamu hata mashehe na nyinyi matapeli. Nikamwambia shehe gani kakutapeli? Anasema kuna shehe mmoja wa kata Dar es Salaam hapa amenipanga, nataka kunioa mke wangapi? Yaani anasema yeye mke wake kishamwacha, sasa hivi yuko single. Kwa hiyo kaona mimi nitamfaa. Basi tunaongea ongea, yuko single, anatumia tumia matumizi nini nini nini, yuko single. Lakini katikati hapa akanambia nataka tukapime nikamwambia tupime ukimwi, ulete barua urasimishe uchumba tuoane. Akamwambia basi tutaenda kupima ukimwi, tukishapima ukimwi majibu yakiwa mazuri kwanza tuonane list. Yule akaweka question mark. Hajatulia tena, anapata simu ya mke mmoja wa wake yule bwana, anambia wewe nani? Tunaona namba yako inahusiana sana na mume wetu. Kwani wewe nani? Kwani nyinyi nani? Sisi ni wake wa huyu unayeongea naye, si tuko hao. Wakati kamwambia mimi sina hata nani? Sina mke. Waqulu qawlan sadida. Kweni wa kweli. Mahusiano, maisha ya ndoa sio kuigiza. Ndoa ndio maisha yako, hakuna maigizo. Bahati mbaya leo maadili yamemomonyoka. Sasa baya zaidi, wanaume wengi leo wameoa wake za watu. Zamani ukioa mke unamwanzisha mwenyewe alifu, alifu, mnaanza upya. Sasa hivi ukioa mke, juzi jamaa kaoa binti wa miaka 18, anamwanzisha alifu, anamwambia mimi niko Lamu. Sijui mmeelewa lugha hiyo? Hamjanielewa. Yaani nakusudia kama barabara yameshapita mafuso, Masemi, makatapila. Wewe sasa hivi muuaji na una bajaji yako. Sijui wakati kana nielewa. Hivi barabara iliyozoea kupitisha masemi bajaji itasikika? Kijana wallahi ananipigia simu, anaambia Sheikh Dimoso, ndoa yangu imeingia pancha nini? Anaambia shehe, yani wiki ya juzi mke wangu tulikuwa tunapiga story akaniambiaje? Mume wangu nakibamia. Nikashtuka. Huyu kapata hapo ujasiri. Una maana hamna, anakutania tu kazuga. Imeisha hiyo. Sasa wamekaa baada ya muda tena anamwambia mume wangu, nimekutana na clip kwenye mtandao, kuna daktari ana dawa ya kunenepesha na nini na kurefusha. Hiyo ungeitumia ingekuwa vizuri sana. Jamaa pale pale pozi imefanyaje? Imeisha. Sasa ananipigia simu, Sheikh Dimoso unafanyaje hapa? Nikamuuliza, wewe hiyo ndoa ina muda gani? Anasema hiyo ndoa ina kama mwaka. Huyo mwanamke ana miaka mingapi? Nimemuoa akiwa na miaka 19. Yaani kamuoa mke ana miaka 19, Sheikh Juma, chukua hiyo. Yaani mke ana miaka 19. Anamwambia mume akarefushe na akafanya nini? Akanenepeshe. Ndoa za mwendo kasi. Ndio maana hizi ndoa zimekuwa hazina subira. Zamani wazee walikuwa ndoa zinadumu kwa kuwa mama akiolewa, akimkuta baba mkubwa atamzoea kwa sababu mdogo hamjui. Na akimkuta mume aliyomuoa ni mdogo atazoea kwa sababu mkubwa hamjui. Sasa hivi tuna watu wengi wameoa wake za watu. Hili ni kansa janga kwa vizazi vya sasa. Ndio ile mioyo ya kukinai haipo, mioyo ya subira haipo, haitosheki. Ana sampo kibao, anakulinganisha saizi ya fimbo unaochapia wanafunzi madrasa. Anakulinganisha unachapa aje? Wenzako unachapa hadi michumvini. Sikuchapa, simenielewa vizuri. Ah, imeenda. Lakini saizi ya tatu unakulinganisha pesa unaofanya nini? Unayoacha mezani. Mwanzo alikuwa anaacha 10,000 chenchi ya ulizi. Wewe unaacha 5,000 unapanga mkaa 500, nyanya za 200, chenchi nikute. Utaweza kuwafunika wanaume wote waliopita? Ndio kwenye majumba tuna watu. Zamani angalia, kulikuwa hakuna malalamiko yale mwalimu. Kusikia vibamia vibamia hayakuwepo, yalikuwepo. Lakini miaka hii kelele za vibamia zipo hazipo? Kwa nini? Kanuni ya sufuria, mwiko unasonga. Yaani mwiko ulivyo unasonga sufuria aina yoyote. Ukiona mwaka mwiko unashindwa kusonga, ujue ile sufuria sasa yasimenyelewa. Hali ndio tuliokuwa nayo sasa hivi, hali mbaya sana. Mmomonyoko wa maadili, uongo, michepuko imekuwa mingi sana. Wanaume ovyo na wanawake ovyo. Yaani mtihani. Lakini tuna tatizo la mashaitani, minong'ono ya mashaitani. Zama hizi nayo, kwa sababu wanawake wanakwenda sana uchi na mashaitani nayo inawavamia vya kutosha. Wanawake wengi wanasumbuliwa na majini mahaba. Ndio maana unakuta wanabadilika ghafla ghafla. Tunaweza kurudi nyumbani, wewe mbona unabadilika? Nipake rangi. Wewe mbona sura umekunja, ipige pasi. Kwa hiyo jini mahaba linamcontrol, ujibiwe majibu ya ovyo ovyo, udhiwe tu, udhiwe tu, udhiwe tu. Ndio kuna watu maisha yao ni kuudhiwa tu. Hakuna maisha ya furaha. Unategemea mke muelewane, mjibizane vizuri, lakini wengi wanandoa hali hizi kwenye majumba hazipo. Minong'ono ya mashaitani ni balaa kubwa sana kwa hizi ndoa za sasa hivi. Taasisi kukosa miundombinu. Taasisi za dini zina deni kubwa. Kuwa na programu ya semina kwa vijana ambao hawajaoa, lakini kuwa na semina kwa watu ambao tayari wameshaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Hizi zinaitwa semina karabati. Ifike mara wake kwa waume wanatakiwa wafanyiwe semina, waambiwe ninyi kuoana lilikuwa jambo zuri, ila tatizo kwa nini mnagombana? Ninyi hamkuwa na elimu ya nini? Ya ndoa. Kwa sasa hivi mnatakiwa sasa mrudishe mpira kwa kipa. Mkumbuke ninyi mmekutana, mna changamoto ya malezi, huenda mkupata malezi sahihi, huenda uzoefu wenu wa maisha kwa wazazi wenu sio mzuri. Kwa mnatakiwa sasa mrudi darasani ili mkinusuru kitengo cha familia. Kwa hivyo kwa leo Tufafanue kiasi tu hii sababu ya kwanza, moja tu inatutoshea. Mwalimu, moja ya sababu kwa nini ndoa zinakufa na zilizopo hazina furaha ni kwamba wanaume hawajawa waume na wanawake hawajawa wake. Sio kila mwanamume anaweza kuwa mme kwenye ndoa, chukua. Na sio kila mke anaweza kuwa, sio kila mwanamke anaweza kuwa mke. Okay, mke ni nani na mume ni nani? Tumguse mke kiasi. Nani anaitwa mke? Naomba sasa kwa wale ambao hamjaoa, angalieni, mnahitaji kuoa wake, sio kuoa nani? Wanawake. Na kwa wale ambao tayari tupo ndani ya ndoa, kwa darasa hili kila mmoja ajichungulie. Wewe una mke, una mwanamke? Una mke, una mwanamke? Wanaume wengi kwenye majumba wana wanawake, hawana wake. Msishughulishwe na matokeo ya kusumbuana kwenye majumba. Bado wewe huna mke, bali una nani? Una mwanamke. Mke nawe, hiyo ndoa inayokusumbua umuelewe huyo mwanamme. Huyo sio mume, bali ni nani? Ni mwanamme. Naam, mke huyo hapo. Naomba sasa nafungua siri za kambi, alafu angalia una mke nyumbani au unasubiri kufa tu? Kwa sababu katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Anaitwa mke, cha kwanza anaanza kujipenda kabla ya kupendwa. Huyu ndio mke huyu, anajipenda kabla ya kupendwa. Anatengeneza brandi, yani anajitengeneza aweze kustahili kuitwa mke. Haruhusu mwili wake watu wafanyie mazoezi kabla ya kwenda kwenye ndoa. Anajiandaa kwenye ndoa, kwenda kwenye ndoa akiwa ni spesheli, sio mtumba. Huyu ndio mke huyu. Anaanza kujipenda kabla ya kupendwa. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithun lilkhabithat watayyibatu litayyibin watayyibun litayyibat. Allah ameahidi kanuni hii, hii ndio formula. Wanawake wasiokuwa na dini, wanawake wabaya waliokosa maadili ya dini, ubaya wa hapa sio wa kimaumbile, ubaya wa hapa wa kitabia. Wanawake ambao hawana dini, haki yao waolewe na wanaume wahuni wenzao. Wanawake washirikina kwa washirikina. Anayeitwa mke anatengeneza brandi, haruhusu mwili wake kila kibaka mpita njia upitie. Anajiandaa, anabeba sifa ya kuwa mke mwema, ili ukifika muda wa kuolewa Allah amkutanishe na mme mwema. Sababu ndio kanuni Allah kaiweka. Chema kitaangukia kwa chema kwa gharama yoyote. Kikija kibaya Allah lazima afanye nini? Akisukume huko. Kwa hiyo anatengeneza brand, anajipenda kabla ya kupendwa. Huyu ndio mke huyu. Na ukifika tunda likiiva, anambembeleza, anamlilia Allah, anafunga, anaamka usiku, anaangalia maisha ya ndoa ni fursa ya kumcha Allah kisawasawa. Anatamani aolewe na mtu sawasawa. Anajua dini yake itakuwa salama mikononi mwa mume mwenye dini. Tabia zake zitakuwa salama mikononi mwa mume mwenye nini? Mwenye tabia. Kwa hiyo anajibrandi yeye kwanza. Hawezi akapata mume mwema ikiwa yeye mwenyewe sio nini? Sio mwema. Anaanza kujitengeneza. Huyu ndio mke huyu. Na ukifika wakati wa ndoa, akifanikiwa kuolewa, anajipanga sasa kuitunza ndoa. Kazi sio kuolewa, kazi kuitunza nini? Ndoa. Wengi wameolewa ndoa zimewashinda. Huyu ndio mke huyu. Tofauti anayeitwa mwanamke hana haja ya kujipenda. Watu wanaanza kumzinizini mpaka ukifika muda wa ndoa anakuwa bonge la mtumba, skrepa, ndembe ndembe, vululu. Ukimsikia sasa anatangaza kuolewa, maana yake mtiririko wa kuziniwa umeshafanyaje? Umebuma sasa, labda kishakuwa ndaza, mashavu yashalegea. Ndio unamsikia na mimi napenda kweli ndoa kweli, napenda kweli maustazi. Mbona zamani maustadhi walikujia ilikuwa bado? Huyu ndio mwanamke huyu. Na ukifika wakati wa ndoa hana haja ya kuomba mume mwema, anaomba mume mwenye nini? Mwenye hela. Kwa kweli analiangalia sana tumbo kuliko akhera yake. Brother, una mke, una mwanamke nyumbani. Sema na moyo wako. Anayeitwa mke ni yule mwenye ufahamu, mwenye utambuzi kwamba akiingia kwenye ndoa Anakwenda kwenye mikono ya mtu ambaye amepokea maisha yake, uchunga wake. Anakwenda kwa mmiliki ambaye anayapokea maisha yake, uchunga wake kutoka kwa wazazi wake. Siku anaolewa, kuanzia hapo pepo yake imehamia mikononi mwa nani? Mwa mume. Anayemuoa anamtambua kwamba ndio mwenye dhamana ya kuyaendeleza malezi ya kwa wazazi wake. Anayemuoa ndio amemilikishwa pepo yake, yuko chini yake. Anayemuoa ndio yule ambaye amepewa jukumu la kuiokoa nafsi yake na kumuokoa yeye dhidi ya adhabu ya nani jamani? Ya Mwenyezi Mungu. Qu anfusakum ahlikum. Anayemuoa amebebeshwa jukumu la kumuokoa, amchungie dini yake, amsomeshe Qur'ani, amsimamie hiki kizuri fanya, kibaya acha. Huyu ndio mke huyu. Huyu anapokubali kuolewa kidini, yuko tayari kuishi nini? Kidini. Malasafi shadidi, zama zetu za leo walio wengi ni wanawake wanakubali kuolewa ndoa ya dini, wakija kwenye ndoa maisha ya dini hawayataki. Wanataka kutulazimisha wachukue mifumo uliotoka nayo mtaani waje waishi nayo nyumbani. Wewe ukikataa mnaanza kugombana, utamsikia nimeolewa na swali suna, amri kaa polisi, sijui kama nitayaweza. Kila kitu bidaa, kila kitu dhambi, jamani ili maisha yaende umkubalie. Ndio kuna watu wanaswali misikitini wamepigwa pina, wanawake wanalipia vingamuzi, miziki inafanya nini? Inapigwa. Hivi kweli wewe mwanamume nyumbani kwako unapiga muziki wewe mwanamume? Wakiitwa waume waliooa usiitike, nyamaza. Wakiitwa maboya sema hey. Ngoja ni test hapo. Ah, imeenda. Anayeitwa mke namna alivyokubali kuolewa kidini yuko tayari kuishi kidini. Ukimwamrisha hijabu anavaa, darasani anaenda, sitaki utoke atoki, usiongee na fulani aongei. Yaani kila amri ya dini unayompa kauli yake sami'na. Kwa ukijiona kwenye ndoa yako unasikizwa na mke, ukitoa agizo linaheshimika. Mziki staki hamna, season staki hakuna, hijabu unavaa kisheria, kwa kuwa mwanamke akishaolewa mwili wake ni mali ya nani? Wala yubidina zinatahun illa libuulatihin, msianike maumbile yenu, ni vyote ni kwa ajili ya waume zenu. Waume zenu ndio wenye hati miliki ya miili yenu. Anayeitwa mke, mwili wake, mapambo yake ni kwa ajili ya nani? Ya mume, na sio kwa ajili ya vibaka wapita njia, na sio kujitupia kwenye mitandao aambie umependeza, kweli, kesho tena anaongeza tena umedamshi. Kuna watu wanawake wameoa wakiwa wanajitupia mitandaoni na ubavu wa kuwakanya hawana, kimya tena kaa pimbi. Watu wame wapo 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 wapo, sio wewe blaza hapo mtihani. Kwa anayeitwa mke ni yule kwake una mamlaka, ukitoa agizo linatekelezeka, huyo ndio mke huyo. Ila kama nyumbani huna sauti ya kumwamrisha mke avae hijabu, anavaa vigogo vya kutupia. Nyumbani huna sauti ya kuzuia miziki. Nyumbani huna sauti ya kuamrisha swala ngapi ziswaliwe kwa nini kwa wakati. Kama sauti hiyo huna, wewe una kesi ya kumjibu Allah siku ya Kiyama. Kinyume wanaoitwa wanawake ni wale wanakubali kuolewa ndoa ya kidini, lakini maisha ya dini kwenye majumba hawataki. Lipo kundi kubwa la wanaume wanaswali msikitini, lakini hawana sauti kwenye majumba, wanalipia mpaka vingamuzi na mifilamu inateketeza majumba. Lakini kwa kuongeza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salih. Dunia yote ni starehe, hajastarehe mmoja wenu isipokuwa mambo matatu ayapate kwa huyo mke anaitwa mwema. Kwanza, idha nadharta ilaiha sarratik, ukimwangalia na kufurahisha. Sifa ya kwanza ya mke ambaye ni starehe ya dunia, awe na uwezo wa kuifanya nyumba yake iwe sehemu ya furaha. Mke ajue mambo gani akiyafanya atakufurahisha na mambo gani akiyafanya atakukasirisha. Akamata yenye kufurahisha, aache yenye kuudhi. Sifa inaitwa mke anafurahisha kwa asilimia 90 na Anaudhi kwa asilimia chache kwa sababu ya ubinadamu wake. Huyu ndio mke huyu. Mambo gani yanafurahisha? Bwana, mambo gani yanafurahisha kwenye ndoa? Nipeni uzoefu kidogo. Mambo gani mke akifanya utasikia furaha kwenye ndoa? Usingizi bora. Ja, simeleweka lugha kibalagha hiyo. Yaani mke atoe mechi vizuri, si ndivyo hivyo? Yaani show. Ya, si ndio kubwa hilo jamani, au mnasemaje? Usingizi bora. Maana ajue jinsi ya kukutengeneza mpaka hata wanaume wengine wanapiga kelele shehe. Wanapiga kelele. Kama upigi kelele hujapatiwa wewe. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu, huduma kwa mteja, customer care. Huduma zile kama vile message nini? Yaani akufurahishe huduma zile. Sitamani kukwaza, napenda kuliwaza. Umenifundisha kucheza, nakuwa kama pweza, mapenzi ya koleza, mimi kwako nimeoza, akili yangu tuliza, moyo wangu kuusuuza, nibebe nikubebe, mapenzi yataki ubabe. Unafanywa massage huku unapelekewa na nini? Na maneno, yani singo zile. Kodi hizi. Mnazipata wenzangu hizo? Au mnasubiri kufa tu? Nyinyi mnapishana gari la mshahara. Anaitwa mke anafurahisha kwenye mapishi, anasikia sauti yako, unapenda chakula cha aina gani. Anaitwa mke anafurahisha, hakupi nafasi umkanye jambo moja kila siku. Unafanya nini? Unarudia rudia. Si wanaume hatuna ule ulimi wa kumkanya mke jambo moja kila siku, unarudia. Anaepuka. Unayoyapenda anayafanya, usiyoyapenda anayaacha. Huyo ndio mke huyo. Tunao hao. Na anayeitwa mke anafurahisha kuliko kuudhi. Tofauti na anayeitwa mwanamke, kuudhi kwingi kuliko kufurahisha. Kuna watu wameoa majumbani lakini wanachezea sana majibu ya mkato mkato, majibu ya shombo, viburi. Yaani mtu anavimba mpaka anakuonesha kwamba yeye ni nani ndani. Na kwa sababu ndio maisha yenyewe ndio hayo, inabidi ukubali tu. Mwana Kenya ndio hivyo shehe, utaweza avumilia tu. Kwa hivyo haya ndio maisha, baadhi ya maisha ya watu. Lakini wa idha amartaha ata'atik, anayeitwa mke ukimwamrisha majambo ya kiibada, wajibu wake ni kukutii, hasumbui, usitoke atoke. Kwa hiyo huyu ndio mke huyu. Tofauti anayeitwa mwanamke huwa hawatawaliki, anavyotaka yeye ndio iwe, vinginevyo mtagombana, inabidi mpaka umuombe samani basi yaishe, funika kombe mwanaharamu apite. Ndio kuna baadhi ya watu haya ndio maisha yao majumbani. Yaani hii muadhara ni ndoa yako. Ilete ndoa yako iangalie, una mke una mwanamke. Lakini anayeitwa mke ni yule mwaminifu. Ukiwa haupo anakutunzia mali yako na yeye mwenyewe anajitunza, haziniwi. Huyo ndio mke huyo. Niliwaambia nilikuwa mkoa mmoja katika ziara wakati natoa darasa mmoja akasema, da Sheikh Moso mimi nina nafuu. Tuambie. Akaniambia juzi nimesahau shilingi 50,000 kwenye kanzu. Nikaenda sokoni. Kufika sokoni nikashtuka mzigo sina. Da, nikaruka hewani. Mke wangu nimesahau hela. Ndio mume wangu nimeziona mimi Muislamu. Shilingi ngapi? 30. Anamwambia mbona 50 umehesabu vibaya? Ningekuwa mwizi si ningechukua. Alafu anasema bora ningepiga zote tu. Yaani ndio kidogo ananafuka, piga ngapi? 20. Walio wengi leo wakifua wanapunguza ama wanalamba zote. Balil insanu ala nafsihi. Anayeitwa mke anakuwa mwaminifu. Mwingine kafua nguo kakuta shilingi 50,000 kaiweka mezani, mme aliporudi anamwambia mume wangu ulikuwa unanitega. Unanitega hapa ategwi mtu hela zako hizo. Alafu jamaa hakukumbuka kama zile hela aliweka kwenye nini? Alijua kadondosha mtaani. Anaambiwa hapa ategwi mtu hela zako hizo hapo. Kwa hiyo huyu ukimweka dukani hakupigi. Wanaume wengi wanaathirika kiuchumi kwa sababu wana watu majumbani sio waaminifu, wapita njia.
Anakuumiza, alafu huyo anafanyaje? Anaondoka zake. Wewe unalia, mwenzako kishatambaa. Ndoa nyingi zimekuwa mzigo kwa baadhi ya watu. Ninyi tu hapa ndoa zenu nzuri, wake zenu waaminifu, hamna tatizo, ila sehemu nyingine bro baba sikitika pale. Sasa da ungejua shehe. Okay, anaitwa mke ni yule anayekuja jumla kwenye ndoa. Anakufuata wewe, sio mali yako. Yuko tayari kuishi na wewe hata ukipitia changamoto za mitihani, ukiwa mzima, ukiwa mgonjwa, ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa na hela, ukiwa una hela, hana shida. Kwa kuwa kilichomleta pale ndoa, na anajua katika maisha ya ndoa kuna kupanda na nini na kushuka. Anakuwa stable, hana mapenzi yanayokwenda kama hali ya hewa msimu masika na kiangazi. Huyo ndio mke huyo. Nabii Ayubu alioa wake na alioa mke. Wanaoitwa wanawake kipindi cha mitihani wamejichuja, wamefanya nini? Wameondoka. Lakini anayeitwa mke aliendelea kubaki naye mpaka anakuja kurudishiwa hali yake na Allah. Mashekhe, ndivyo sivyo? Kwa ile ndoa ilikuwa na wanawake na nini? Na mke. Je, wewe una mke, una wanawake, una mwanamke? Je, uliye naye unapopitia kipindi cha mitihani, aidha kwenye ajira au na changamoto, biashara zinayumba, je, kiwango chake cha adabu kwako, cha utii kipo stable? Au anakuwa na adabu na wewe unapokuwa na hela, unapokuwa una hela anakufanyia dhuluma, hata heshima tena hana? Bwana, hebu niwaulizeni, walio wengi majumbani ni wanawake ama wake? Sema na ndoa yako uliopo katika muadhara huu hapa msikitini na popote hapo ulipo. Ndugu yangu, wewe una mke, una mwanamke. Anaitwa mke anakuja jumla. Lakini kingine anaitwa mke ana kinai. Yani anakuwa na kinaya. Kwa mchicha twende, kwa nini twende, hana tatizo. Tofauti na kiumbe mwanamke. Mwanamke anakuwa ameshikwa na tamaa sana na ana malengo binafsi. Huyu akiona kile kilichomleta akioni, kuanza kuleta usumbufu wa kutaka mara nikafanye kazi, nikatafute kazi. Wallahi jana kijana mmoja amenipakia kwenye pikipiki, kanipa lift tu, anasikitika, anambia yeye kaishi na mke wake miaka 5 6, anaendesha bodaboda. Kipindi cha mwaka mzima mke anamlalamikia, mbona wenzako wengine wake zao wanavaa vizuri, wanakula vizuri na uwanja watu washanunua wanajenga, wewe kila siku bado, mpaka lini? Kila siku anamlinganisha yeye na watu wengine. Mume anamwambia mke wangu, hali za maisha hazifanye nini? Hazilingani. Hii bodaboda ni ya kwetu, inatusaidia kuleta chakula nini, basi tutosheke. Ambia mimi haya maisha siyaelewi. Yule mwanamke kashirikiana na familia yake, wamemtafutia movie ya kwenda kufanya kazi ndani Uarabuni. Yaani mpaka visa kila kitu kimeshaisha, amebakia tu keshapima afya anasubiri kuruka. Yaani yo kubali ukatae, anafanya nini? Anaondoka. Mbona nyinyi mnasemaje? Hali hiyo nimeikuta Uganda, hali hiyo nikaikuta wapi? Mombasa. Wakati napanda dala moja na kwenda fuko ya Mombasa, dereva ananiambia Shedi Moso. Yaani hivi ninavyokuambia mke wangu ameenda kufanya kazi za ndani Uarabuni. Hiyo bila ridhaa. Kaambia ukubali ukatae, mimi natambaa, kaondoka. Kaniachia mtoto mdogo. Sasa nawaza kutafuta mwanamke. Wanawake wengi hawakubali kulea watoto wa wenzao. Siku moja nipo Unguja natoa darsa pale msikitini, msikiti mmoja, kanijia kijana wa Kipemba analia baada ya darsa. Ananiambia shehe, mimi amenikuta mimi mvuvi. Nimemekimeki pesa yangu kwa uvuvi, nimeoa mke milioni karibuni hizo 3, maana kule ujishike mahali. Sio za 100,000 na kulialia mbele huku bara. Kule uandae mikwanja hiyo mwingine mpaka 5. Sasa nasema nimetutumka, nimeoa. Sasa baharini sometimes riziki inakuwa nini? Inasumbua. Mke ameona yale maisha yaelewi. Hivi ninavyokuambia naye kaondoka, wazazi wake wamemfanyia mpango, yuko Uarabuni anafanya kazi. Isho wakati nasemaje? Wazazi wana nafasi ya kutengeneza ndoa za watoto zao ama kubomoa. Mtume sasa alikuwa anamtembelea Fatuma nyumbani kwake kumuulizia mnaishi vipi na mume wako. Ibrahim alikuwa anamtembelea Ismail, vipi kizingiti?
Wazazi wana nafasi ya kutengeneza ndoa za watoto zao ama kuzivunja. Anayeitwa mke ni yule mwenye tamaa, aidha atafute kazi, ataondoke bila ruhusa, moja mbili, ama kucheza vikoba. Wanacheza vikoba, unakuta mke ndani ana vikoba viwili vitatu, wewe hata kimoja ukijui. Pesa anapata wapi? Namna ya kwanza ni ile ile pesa unamwachia ya kula, anairekebisha. Ndio maana unaweza kukuta mwingine umeacha hela nzuri ya kula nyumbani, unarudi nyumbani unatengewa mboga kama dawa ya ngili, kumbe hela imeenda kwenye nini? Kwenye kikoba, alafu wala ukijui. Njia ya pili, tunapigwa sana matumizi ya matukio. Mara fulani anaumwa, mara mtoto joto limepanda hospitalini, imeshindikana. Yaani unaunganishwa matukio mpaka unasema hapa napigwa hapa, yani wanatupiga. Kumbe zile pesa wanazifaulisha kwenye nini? Kwenye vikoba. Lakini njia ya tatu, hawaoni tabu hata kuziniwa. Wanawake wengi wanaziniwa. Nilikuwa Tabora, bodaboda mmoja ananiambia kijiweni Shedi Moso, hapa kuna mshangazi mmoja ana bodaboda watatu, vijana wadogo wadogo kama wakuwazaa, kwa sababu ana vikoba vingapi sasa ili aweze kumeki, ana vijana yani wanalikoya limshangazi, vijana wadogo wadogo. Wanawake wengi wanaziniwa. Na kule kwenye vikoba, aidha ndio wanatakiwa wapokee, wanamzungusha, stress zikimjaa anakuja kukusumbua wewe ndani ya ndoa. Unahitaji tena ndoa mwenzako, network haipo. Kwani ndoa ngapi nyingi zinaharibika kwa sababu ya vikoba majumbani? Ni wanawake wangapi wamekimbia miji kwa sababu ya madeni? Kuna wanaume wanalipia wanawake zao madeni ya vikoba, hali ya kuwa hawakuhusishwa. Mke unampenda, mna watoto, mmoja anasema nimemlipia madeni mpaka nimeshindwa. Mwingine kakimbia, aliweka dhamana furniture, mme ameenda kazini, huku nyuma wamekuja watu wamepora furniture yote. Mke alipoona ile balaa naye huyo kakimbia. 50% ya ndoa zinavunjika kabla miaka 5 na 50% zinafanya nini? Hazina furaha. Lakini anayeitwa mke, tunamalizia, anamuunganisha mume na wazazi wake. Asante sana mwalimu. Anayeitwa mke anamuunganisha mume na familia na wazazi wake. Huyu ndio mke huyu. Sisi wanaume kulea ndugu zetu ni lazima. Sisi wanaume kulea wazazi wetu ni nini? Ni lazima. Ila kulea ndugu wa mke ni ihsani, na kulea wazazi wa mke ni nini? Ni ihsani. Kupitia pale ule mlango wa ashiruhunna bil ma'ruf, mkae na wake zenu kwa wema. Bado kwa wema huo sisi hatuna baya, hatuna tabu ya kukaa vizuri na ndugu zao. Wapo wanaume wanasomesha mpaka mashemeji zao, wanawalipia ada. Lakini balaa lililokuwepo kwenye majumba, tumefanyiwa umafia wa hali ya juu. Wanawake wengi wamekalili kwamba ndugu zao wao ndio wana haki kwenye majumba kuliko ndugu wa nani? Wa mume. Hapa tukiwaita wenye nyumba ama nyinyi wenye wasa mlopanga mijumba yenye nafasi, majumba mengi wamejaa ndugu wa mke, ndugu wa mume. Blaza hapo, wewe unasomesha shemeji zako, kaa boya. Mwanamke sio ndugu yako. Mkija kuachana, hata kama ulisomesha uliwekeza, utapata manufaa. Sasa wanawake wametupindishia pira, ndugu zao wao wana umuhimu, ndugu zetu sisi hawana umuhimu. Sheria ya mirathi kwenye dini, baba akifa, wewe una dada unatakiwa urithi mara ngapi? Mara mbili, dada mara moja. Ile ziada uje ubebe majukumu. Lakini bado baba anaweza akafa, cha kurithiwa hana, bado majukumu ya dada yako chini ya nani? Ya kaka. Ndoa yako ikuunganishe na familia yako. Dada yako akiachwa, dada yako akifiwa, kipindi hicho baba hayupo, ama hata kama yupo, nguvu tena baba hana. Haki ya dada yako na wapwa zako waende wapi? Kwako. Haya, ndoa zetu zinaweza kupokea dada zetu? Wanaume, wiki moja ugomvi.
Inabidi unampa nauli dada, basi inabidi urudi nyumbani, ndoa yangu itavurugika hapo. Yaani kaa teja. Anaitwa mke anakuwa ni daraja, anakuunganisha, sio mkasi. Hebu msikilize mke. Ameandaliwa mke anakwenda kwenye ndoa. Akaambiwa hivi, tunakusafisha unakwenda kwenye ndoa. Cha kwanza, ile siku unayokubali kuolewa, lile tamko ndio linahamisha uchunga kutoka mikononi mwetu unahamia kwa nani? Kwa mume. Kwa hiyo kuanzia hapo bosi wako atakuwa ni mume. Sawa sawa. Cha pili, huyo mume anayekuoa ana jukumu la kutunza ndugu zake. Kwenye nyumba ya mume wako, ndugu wa mume wako wana haki zaidi ya kutawala nyumba kuliko ndugu zako wewe. Huyo anaandaliwa huyo mke huyo. Cha tatu, nenda kwenye ndoa. Wakati wewe unapambania kupata pepo kupitia kumtii mume, nenda kamsaidia mume naye apate pepo kupitia kuwatunza nani? Wazazi wake. Sawa sawa. Huyo kati ya timu. Maana hawa wanawake, kuna wanawake wamesukuma siku ya ndoa, kampata hajampata, kampata, umesukumiwa hilo ti, pambana nao. Kwa hiyo kuna wengine mmesukumiwa, kama blow up umesukumiwa, una matatizo eh. Huu muadhara wako. Lakini anayeitwa mke anasinikizwa kwa adabu, anakuja kuwa daraja, sio mkasi. Angalia alipofika kwenye ndoa, cha kwanza anamhakikishia mume kwamba sema unaolitaka nifanye na usilotaka nisifanye, kwa sababu wewe ndio bosi wangu. Huyo mke huyo. Lakini cha pili, anaanza kuwaita ndugu wa mume, mje, kaka yenu ana nyumba kubwa hapa, mje, mje. Ndugu wa mume wanafanya nini? Wanatia timu, na kiwepo anapika, ana shida, moyo safi, yani kafunguka, kaandaliwa huyo, hajasukumwa. Lakini kichoendelea, anamkumbusha mume, hujamnunulia nguo mama. Mume akichelewa baadhi ya siku huchukua baadhi ya nguo zake nzuri anamtumia mama mkwe. Siku akimwambia tutoke auti, vaa nguo fulani, anamwambia ile nguo nishampa nani? Nishampa mama. Siwezi kumiliki sanduku la nguo wakati mzaa chema hana nguo. Tunao hao. Anamwambia mme wangu hujamnunulia mama chakula, ninunulie mazagazaga kwa kuwa uko bize, mimi nipeleke. Mme ananunua masurufu ya chakula, mke anapeleka kwa mama mkwe. Lakini siku chenchi kibaki, anampigia pigia simu mama mkwe, anaulegeza moyo wa mama mkwe ili umridhie mtoto wake wa kiume. Wakati yeye anapata pepo, anapambania na pepo ya mume mikononi mwa nani? Mwa mzazi wake. Mama mzaa chema, umenizalia Idi na mfaidi, sio mkaidi, hata siku zaidi na mfukiza udi, natesaje mwanaidi, nyie kinaidi nyie mpo. Mama yako simu anazipata. Jubilatil qulubu lihubbi man ahsana ilaiha, moyo huvutika kwa mtu mwenye kutendea nini? Wema. Mama anaonja wema, familia yake inatia timu, simu anapata, msosi anafanya nini? Anapata, na nguo anapata. Imefika mara mke anamwambia mume, mme wangu, hebu tumwite mama aje huku mjini. Mama kishakufa mtu mzima, baba alishazikwa siku nyingi, mama yule hana haja ya kuteseka, mbona nyumba kubwa, bora tumwite aje. Wamama walio wengi huwa hawapendi kwenda kukaa kwenye nyumba za watoto zao wa nini? Wa kiume, kwa sababu watoto wengi wa kiume hawana sauti, nyumba zimeshikwa na wanawake. Lakini mama yule kwa kuwa tayari moyo umeshaonja wema, kakubali, kaja daa. Kuja daa, cha kwanza yule mke kwa wema wake anabadilisha badilisha nguo, anaanza kumtafuta kipimo cha chakula anachokula. Kamtengea maandazi manne kalamba, matano kapangusa, sita kafuta, saba anayumba. Kajua mama mkwe anakula maandazi mangapi? Ile miandazi ya kizamani, sio vya sasa hivi hivi, ile mibapa ile saba. Kamsachi kwenye ugali, kampikia nusu robo kafuta, nusu kapangusa, robo tatu anayumba, dona hilo. Kajua mama mkwe anakula nini? Nusu kilo. Maana watu wa vijijini wanakula wanashindilia kaa na miti vitu tumboni, kwa sababu kazi ngumu wanafanya.
Mjini robo wanakula watu 7, ila wengine hawana hela. Wanajifanya si hatuli sana, kumbe hana hela. Watu wa mjini magumashi je. Kwa hivyo mama anakula chakula kinachotosha na anapikiwa kwa muda unaofanya nini? Unaofaa. Akienda kufua, ukipita muda mrefu anaachia zile nguo. Anakuja ndani, anagaragara kwenye mapaja ya mama, anamwambia mama, usione kimya, mwanao anafanya nini? Nafua, jisikie huru mama, hapa kwako. Mnasemaje, mnao hao? Hawajazaliwa eh? Au mna matialei tu? Hapa jinsi wajanja. Kwa hivyo mama yule akawa mikononi, mama yule mpaka akafikia mahala akawa anaumwa, mama akazidiwa mpaka anafariki mikononi mwa nani? Mwa mkwewe. Tujiulize hapa, mnasemaje mnapoangalia majumbani wengi wanawake ama wake? Bwana, mbona msemi au na nyinyi mmetaitiwa? Tunao hao. Wangapi tuna wake wanatukumbusha kuwanunulia chakula mama zetu? Wangapi tunakumbushwa kuwachukua wazazi wetu waje waishi na sisi? Wangapi tunakumbushwa kwenda kuwatembelea wazazi wetu ama kuwapelekea nguo? Nani anakumbushwa? Ukiona ukumbusho yote hayo, basi wewe huna mke, bali una nani? Una mwanamke. Nina kesi nimepata shwakati hapa juzi, mtu mmoja anagombana na mkewe. Yaani yeye akipeleka 50,000 kwa mamake, mke naye anataka kwao ipelekwe shilingi ngapi? 50,000. Wakati uchumi anamiliki mme, anayefanya kazi ni nani? Ila mke anataka ikienda 50 kwao na kwao, kwako na kwao. Kanuni gani? Sisi wanaume hatuwajibiki kisheria kuhudumia familia za wanawake kwa asilimia ya usawasawa na familia zetu, ila ni kupitia mlango wa wema. Wanawake wanatakiwa wajue, wanaoitwa wake wajue hili kwamba mume ana jukumu la kulea ndugu zake na wazazi wake, ila kuwafanyia wema wazazi na ndugu zake ni ihsani, sio lazima. Ni wanawake wangapi wana elimu hii? Anaitwa mke anakuwa ni daraja tofauti, anaitwa mwanamke anakuwa ni mkasi. Nyumba nyingi ndugu wa wanaume hawana chao, wanafanyiwa figisu, vita, mpaka sisi wenyewe tunatoa nauli tunawapa warudi nyumbani ili kusalimisha ndoa. Yaani tumekwisha. Hebu tufanye tathmini, majumbani tuna wanawake, tuna wake. Kwa darasa hili, hii migogoro ambayo tunaiona inatutesa kwenye majumba, tujue ni kwamba bado hatujapata wake, na wake nao bado hawajapata nani? Waume. Nitampigia simu shehe wangu nije niendelee na sehemu ya ngapi? Ya pili. Nani mume? Sio kila mwanamume anaweza kuwa mume. Wengi ni wanaume kwa sababu ya jinsia zao, lakini bado hatujawa waume. Kwa hiyo kwa leo itoshe hapa tu. Naomba kama kuna maswali moja mawili. Amiri kaniambia tuna swali na robo, si ndivyo hivi? Kama kuna swali moja mawili, ama kuna sehemu haijaeleweka mwalimu, mashekh wa fiqh, kama kuna sehemu katika uwasilishaji wangu nimeifanyia dhulma dini ama mahala pamepinda, tunyooshe. Kwa sababu kila penye mjuzi pana mjuzi. Sisi wengine wanafunzi, ila vielele wa kusema. Lakini kuna mashekhe walimu nawaona misafu yangu. Wanandoa kukosa elimu ya nini? Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Majambo yote yanaitwa ibada Allah ameyatangulia kwa elimu. Kuna ombwe kubwa la ufahamu katika ndoa. Kwa hivyo kwa kukosa elimu tumedhurika vipi? Tumeshindwa kuchagua watu sahihi. Mbili, tumeshindwa kuyaishi maisha ya ndoa. Wake hawajui haki za waume na waume hawajui haki za nani? Za wake zao. Kwa hiyo kuna mara mmoja ukisimama kwenye mstari mwingine anaona kama vile yani akuelewi yani. Athari za malezi, unapokea mtu akupata malezi mazuri kwao, wewe ukimnyoosha naye anataka kunyoosha. Kuna shida kubwa sana kwenye majumba.